Ukiona mwongofu yuko kanisani,
That's why when you see a saved person in church,
lakini anaingia kila mahali,
but they step everywhere,
anafanya kila alionalo ni sawa machoni kwake,
they partake whatever they perceive to be right,
huyo haamini Mungu.
they don't believe in God.
Hana imani kwamba Mungu yuko,
They don't believe that there is God.
hana imani kwamba Mungu yuko na anapendezwa na haki.
They don't believe that there is God and is pleased by righteousness.
Anajiuliza yuko wapi?
He asks himself, where is he?
Ni nani aliyemwona?
Who saw him?
Mmoja akasema,
One said,
tuma mtu arudi duniani
send someone to go back to earth and inform my brethren.
kawaambie ndugu zangu wasikilize wahubiri. Haleluya!
Hallelujah.
Maana ameona madhara ya jehanamu,
Because he has seen the destruction in hell.
na alikuwa hapa duniani hapa
And he was on earth
kwa imani akionywa
by faith, having been warned that
kwamba dhambi inazuia mtu kuingia mbinguni,
sin hinders someone from going to heaven.
lakini hakujaliwa kuamini.
But he was not enabled to believe.
Alikuwa na maswali, kivipi?
He had so many doubts.
Ni nani aliyeenda akaja akaeleza?
How? Who went and came and shared the information with us?
Ni nani aliyeenda akarudi?
Who went and came back?
Shahidi ni nani kwamba jehanamu iko na kwamba mbinguni iko?
Who is the witness that there is hell and that there is heaven too?
Akawa anaishi hapa duniani
He was living here on earth,
akifanya kila atakalo,
doing whatever pleased him,
maana hakujaliwa kuamini.
because he was not enabled to believe.
Haleluya!
Hallelujah.
Wahubiri wakawa wanahubiri, lakini yeye ana maswali, kivipi?
Preachers were preaching, but he was doubting how?
Kivipi?
How?
Nani aliyeona? Nani aliyefika huko na akarudi?
Who saw it and who went there and then came back,
Ndio tujue kweli mbingu iko
so that we may confirm there is heaven
na kweli kuna jehanamu.
and that there is hell?
Lakini wahubiri wakawa wanahubiri kwa imani, wana hakika na hili neno hili lisemavyo ndivyo lilivyo.
But preachers were preaching by faith. They were certain about it. Whatever it says, that's how it is.
Ndio siku moja akaenda huko sasa, akajikuta ametengwa na wengine, yuko upande wa mabaya.
So one day he went and realized he had been separated from God. He is on the side of evil.
Ndio akasema, Ibrahim,
So he said, Abraham, hallelujah,
haleluya, tuma mtu aende huko huko,
send someone to go,
angaa akawaambie ndugu zangu
at least to go and inform my brothers
wasikize wahubiri waokoke.
to listen to the preachers and get saved.
Kawa ni vigumu mtu kurudi huko.
And it was difficult for that to happen.
Akaambiwa ko duniani
And he was told, on earth,
wasikilize wahubiri wako huko.
let them listen to the preachers who are there.
So unaweza kuwa humu
You could be amongst us here,
kawa umekosa moyo uaminio.
but you don't have the heart that believes.
Unaonywa, unafundishwa,
You are being warned and taught,
lakini una maswali, kivipi?
but you are doubting in your heart. How?
Lakini ukajaliwa hakika imani kwa Mungu.
But if you are enabled to have that certainty, that to have faith in God, hallelujah.
Haleluya.